Tumeanza kampeni hii tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, na tumeweza kuwafikia wananchi wote wa halmashauri ya Bagamoyo, tarafa zote mbili za Yombo na Mwambao, lakini pia kwenye kata zote 11 zilizopo katika halmashauri ya Bagamoyo. Wananchi wameweza kuyasikia na kujionea wenyewe yale mazuri yaliyofanyika. Ndugu zangu, tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kuyazungumzia yale ambayo yametekelezeka katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta mbalimbali. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tutapata nafasi kwa kila diwani wa kata zote tatu zilizopo katika tarafa ya Msoga kuweza kuzungumzia yaliyotendeka katika kata zao. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nitamke rasmi ya kwamba tumezindua awamu ya pili ya kampeni yetu ya Bagamoyo Tumetekeleza katika halmashauri yetu hii ya Chalinze. Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kukamilisha kwa wakati, na tuwaahidi tutawafikia wananchi wote katika kata zote 15 zilizokuwepo katika halmashauri yetu hii ya Chalinze na vijiji vyote 74 tukiwa mubashara na wanatuona na kutusikiliza. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, na sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Bigwa ili sasa aweze kuyazungumzia yale mazuri yaliyofanyika na awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chalinze oye! Msoga safi! Karibu sana Mheshimiwa.
Ndugu waandishi wa habari, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji kutoka kata ya Tarawanda kama ifuatavyo. Katika sekta mbalimbali ambazo serikali inasimamia kuleta maendeleo katika kata ya Tarawanda. Nikianza na idara ya afya. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana katika kuleta maendeleo katika kata yetu ya Tarawanda. Idara ya afya 21/23 tumepokea kiasi cha shilingi milioni 36. Tumeenda kukamilisha zahanati ya kijiji cha Msigi. Mpaka sasa zahanati hiyo inafanya kazi. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 35 na laki 8, tumeenda kukamilisha zahanati ya kijiji cha Mindukene. Mpaka sasa zahanati hiyo inaenda kufunguliwa muda si mrefu na kuanza kufanya kazi. Lakini pia kupitia serikali tumepokea madaktari watatu katika zahanati hizo ili wanaendelea kuhudumu, kuwapa huduma wananchi. Lakini pia tayari halmashauri ya Chalinze imepanga bajeti kwa sababu ya kujenga kituo cha afya katika kata ya Tarawanda. Na sisi wenyewe kata ya Tarawanda tumeanza kufanya jitihada za michango ili kukipokea kituo cha afya hicho. Tumeshachanga matofali 2800, lakini tuna kokoto tripu 10, lakini pia tuna nondo ambazo tunaendelea kusubiri bajeti ili ije tutekeleze ujenzi wa kituo cha afya. Lakini waandishi wa habari, lingine katika idara ya elimu, elimu msingi na elimu sekondari. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa Tarawanda na wananchi wa halmashauri ya Chalinze, katika elimu msingi Mama Samia Suluhu Hassan pia ameenda kutekeleza kwa vitendo katika swala la elimu msingi. Tumepokea shilingi milioni 100, tumejenga vyumba vitano vya madarasa na ofisi mbili shule ya Tarawanda sekondari. Lakini pia hiyo haitoshi, tumeenda tumepokea milioni 5 kutoka mfuko wa halmashauri ya Chalinze, tunaenda kujenga choo katika shule ya Tarawanda sekondari. Lakini pia shule ya Tarawanda sekondari kwa kipindi cha muda mwingi hatukuwa na maji safi na salama ya bomba, lakini utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan tayari maji ya bomba yamefika katika shule ya msingi sekondari, na maji haya yanatumika kwa wanafunzi na walimu waliopo katika maeneo ya shule ile. Lakini katika shule ya msingi sekondari pia kipindi chote hatukuwa na umeme, lakini utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan pia tumefikishiwa umeme katika shule ya msingi sekondari, na tayari vijana wanaendelea kusoma na umeme huo unawasaidia walimu katika maeneo hayo. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, utekelezaji wa ilani umeendelea katika kata ya Tarawanda, hususani katika Shule za msingi. Shule za msingi pia utekelezaji umeendelea kwa vitendo katika maeneo yetu. Tumepokea shilingi milioni 40, tumeenda kujenga, tumepokea shilingi milioni 20, tumejenga chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Mindukene. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 25, tumejenga vyumba viwili vya madarasa milioni 12 na laki tano shule ya msingi Vundumu, shilingi milioni 12 na laki tano tumeenda kujenga shule ya msingi Kisambi. Mama Samia oye! Lakini hiyo haitoshi ndugu zangu, tumepokea shilingi milioni 5, milioni 3 tumeenda kujenga choo cha wanafunzi katika shule ya msingi Msigi kutoka mfuko wa jimbo. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 3 pia tumeenda kukamilisha choo tundu 4 shule ya msingi Kisanga kutokana na mfuko wa jimbo. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wangu wa Talawanda na wananchi wa halmashauri ya Chalinze kwa ujumla, lakini pia katika sekta ya elimu hiyo tunatarajia kupokea shilingi milioni 40 kwa sababu ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Rudiga. Ndugu zangu waandishi wa habari, utekelezaji katika idara ya kilimo. Idara ya kilimo pia Mama Samia Suluhu Hassan hakuiacha nyuma. Tumepokea shilingi milioni 58, tumeenda kujenga ghala la kuhifadhia nafaka katika shule katika kijiji cha Magurumatari, ambalo ghala hilo wakulima wanalitumia kuhifadhia nafaka mbalimbali na kutengeneza stakabadhi ghalani. Lakini pia kwenye swala la kilimo pia Mama Samia hakuacha nyuma, kupitia ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya Chalinze tumepokea miche ya mikorosho 1000 tumeigawa katika vijiji vyote vitano ndani ya kata ya Talawanda. Lakini pia kutokana na kupambana na wadudu waharibifu tumepokea dawa za kuteketeza wadudu waharibifu viwavi jeshi kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze, na dawa hizo zimegawiwa katika vijiji vyote vitano na wakulima wanazitumia bure kabisa na kuua vidudu hivyo. Mama Samia oye! Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wenzangu kwa ujumla, lakini pia kwenye swala zima la mifugo, Mama Samia mifugo hakuiacha nyuma katika sekta hiyo. Ametoa shilingi milioni 5 kupitia mfuko wa halmashauri ya Chalinze. Tumeenda kukamilisha josho la mifugo katika kijiji cha Talawanda maeneo ya Mbwewe. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 5 pia kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze. Tumeenda kuendeleza ujenzi wa josho la kijiji cha Magurumatari katika maeneo ya kule Magurumatari. Lakini pia vikundi vya wajasiriamali wa maendeleo ya jamii kupitia 10% ya mapato ya ndani kutoka mfuko wa mkurugenzi halmashauri ya Chalinze. Halmashauri pia haikuacha kuwakopesha wanatalawanda katika mfuko huo, walemavu, vijana na wanawake. Tumepokea jumla ya shilingi milioni 40 katika mfuko wa wanawake, vijana na walemavu kwa sababu ya kujinasua kiuchumi. Kiasi hicho kimeingia katika kata ya Talawanda. Tumepokea hiyo 10% kuwasaidia walemavu, vijana na wanawake. Lakini pia ndugu waandishi wa habari na wananchi wenzangu, katika maeneo ya kata ya Talawanda pia hatukuwa mbali sisi kama viongozi wa kata, tumeendelea kutatua migogoro mbalimbali ambayo inahusu wananchi wetu, tukimsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tukiwasaidia viongozi wengine ambao sisi tupo kule kuendelea kuwasaidia katika maeneo hayo. Tumetatua migogoro mbalimbali inayohusiana na ardhi na mambo mengine ambayo yanahusu wananchi ambao hao ndio wapiga kura wa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunaendelea kumsaidia mbunge wetu wa jimbo la Chalinze ndugu yetu Ridhiwani Kikwete, kwa sababu sisi ndio wasaidizi wake katika kata. Tunaendelea kupambana juu ya jambo zima kuyaletea maendeleo kwa wananchi wa Talawanda, na pale tunapoona kuna shida, mimi diwani naendelea kuwasiliana na mbunge ili kuona Talawanda inaenda kumeremeta. Lakini pia katika kata ya Talawanda, ndugu waandishi wa habari, kuna miundombinu pia ya barabara iliyoingia katika kata ya Talawanda. Kuna barabara kilomita 22 kutoka kwa Chalinze Talawanda ambayo kwa sasa TARURA wanaendelea kuitekeleza katika ujenzi. Lakini pia tuna barabara ya Magurumatari Pingo yenye kilomita 17. Kwa sasa TARURA wako site wanaendelea kutekeleza katika kutengeneza ujenzi katika barabara hizo. Lakini pia kuna barabara ya Magurumatari Talawanda yenye kilomita 6 na sasa TARURA wanaendelea kuitekeleza ili kuleta ufanisi kwa wananchi ambao Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda wana Talawanda. Talawanda oye!
Ndugu zangu, pia kata ya Tarawanda ina vijiji vitano. Vijiji vyote vitano vimefikiwa na umeme. Lakini katika sekta ya maji, vijiji vyote vitano kupitia serikali ya awamu ya sita, vijiji vyote vitano makao makuu ya vijiji, maji yameshafika katika vijiji vyetu. Ndugu waandishi wa habari, kupitia jambo hili sasa naomba kuwashukuru tena wananchi wangu wa Tarawanda kwa sababu ni kazi jitihada ambazo mimi wananipa ushirikiano. Namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze, namshukuru mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze na mkuu wa wilaya na mbunge wetu, lakini pia Comrade Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazifanya kila siku kutekeleza na kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.